Jana amepata matokeo. Tuanze na performance ya Awesu Awesu, anaimbwa sana kwa performance ya jana.
Hii ndio kwanza tunamshukuru Mungu kutufikisha mida kama hii. Mungu tunakushukuru sana kwa kutufikisha mida kama hii, maana kuna watu walitamani kuona mida kama hii lakini wameshindwa kuiona. Kilichofanyika jana, juhudi ni nyingi sana. Mimi mwenyewe nimekuja pale uwanjani nimezunguka mara 7 nje ya uwanja nikiwa na maana. Ile kuzunguka mara 7 ilikuwa na maana yangu. Kwa hiyo uzungukaji ule, kwa hiyo matokeo yanapokuja yanakuja na mambo mengi. Kumbuka Simba inapigwa vita sana. Inapigwa Simba vita na wengine wako ndani ya Simba, wengine nje ya Simba. Kuna watu ambao sio wazuri wanaipiga Simba vita. Kwa hiyo jana kilichofanyika, ushindi wa jana umekuja kwa mambo mengi. Juhudi za wachezaji, maombi pia. Awesu Awesu inaonyesha jinsi gani tulikuwa tunamilia ndani ya Simba. Awesu Awesu jana amekuja na kitu kipya kabisa. Awesu Awesu Hamza amenikumbusha kipindi cha Victor Nyumba. Ndio amenikumbusha jana. Jana amenikumbusha mbali sana. Kwanza hatumii nguvu, anatumia akili. Jana tumeona kitu kipya kabisa. Sasa mabeki wa design ile waga wanaenda kuna miaka wanajirudia. Kwa hiyo kitendo cha Mashaka, kwanza tumepata faida ya national team. Kumpata mtu kama Hamza. Tumepata mtu kama national team, tumepata beki ambaye atatusaidia katika national team. Pili, ataisaidia Simba. Tatu ni mzawa Mashaka. Mashaka ataisaidia Simba, atasaidia national team. Kwa hiyo kuna vitu vingine jana tumeviona. Awesu Awesu naye ataisaidia Simba, ataisaidia national team. Hamza ataisaidia Simba, ataisaidia national team. Mashaka vile vile. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja katika kipindi sahihi ambacho tunahitaji wachezaji kama wale wawepo kwenye national team. Kwa hiyo tumepata faida vitu viwili, Simba pamoja na national team. Mashaka pamoja na Hamza. Hamza amenikumbusha kipindi cha nani? Victor Costa. Kwamba alikuwa anatumia nini? Akili zaidi kuliko nguvu. Umeona jana? Jana kwa hana papara yule bwana. Alikuwa anasimama, anachukua, anatoa, anatoa pasi mpaka watu walipata raha. Pili, ujio wa Mukwala. Mukwala anabidi tena tumpe nini? Muda na wakati. Mastreka kama wale wana pressure kubwa. Kwamba wewe unakuja ukiwa ndani ya Simba unatakiwa ufunge. Sasa hakuanza kufunga. Sasa kwa ile pressure ambayo anapewa na washabiki na yeye mwenyewe, hata mwalimu, itafikia hatua sasa yule bwana siku akianza kupata goli moja, mambo mengine yote atafunguka. Tumeona Mutale. Mutale na hivyo hivyo anahitaji muda. Haya, ukimwangalia mtu kama Kajefa, Kajefa anahitaji muda. Haya, ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua naye anahitaji wakati. Alafu mbaya zaidi kwamba washabiki wa Simba sio na pressure. Hivi hivi tunaenda mdogo hivi hivi, hao wanaingia, wanatoka, wanaingia mpaka tutapata cream ambayo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa jana tumepata faida ya kuijua timu yetu. Kwamba timu yetu iko wapi, imesimamia wapi, mwendelezo uko wapi. Kama huyu Ateba naye atakuwa atapata kibali kitakuwa sahihi, akaja akasema kama namba 10, tutapata timu ambayo itakuwa ni bora zaidi. Kwa sababu shida ya Simba asilimia kubwa jana ukiangalia ni mtu wa kutawanya mipira, yani yule mtu wa kutoa pasi ya mwisho. Jana ndio shida kubwa niliona ndani ya Simba. Ya namba 10, mtu wa kumaliza wa kutoa pasi za mwisho. Ndio shida kubwa. Mwana jana Simba nyuma anacheza vizuri, katikati anacheza vizuri, lakini yule wa kumalizia wa kutoa pasi ya mwisho ili akina Mukwala aweze kufunga alikuwa hayupo. Leo hii unaweza kumlaumu kwa mbona afunge, lakini kaletewa mipira mingapi akashindwa kufunga. Kwa hiyo Simba Sports Club kipindi hiki kinahitaji utulivu. Utulivu huu ndio utasababisha Simba ikriki. Kwamba Simba inaenda mdogo mdogo. Simba wanatengeneza timu huku wanataka ushindi. Wana vitu viwili. Wanatengeneza timu huku wanataka ushindi. Mwalimu ni mpya na yeye anaangalia wachezaji wapya ambao atakaoenda nao kama first 11 na kuwachomeka wengine ambao walikuwa kwenye first 11 yake. Kwa hiyo bado yeye anatafuta timu. Umeangalia uingiaji wa Kibdi. Kibdi ndio gari linaanza kuwaka sasa. Taratibu. Kwa hiyo mdogo mdogo wachezaji wanaweza kuingia taratibu. Mabeki bado kipindi kile alikuwa yule wanamuita Naum, lakini sasa bahati mbaya jana tumemwanzisha nani?
Chamalawa na Hamza.
Hamza, na Hamza kuna kitu amekionyesha. Kwa hiyo hivi hivi wachezaji wanaingia wanatoka. Katoka nani huyu Kapombe, kaingia Kijiri. Umeona jinsi gani kila mtu anapewa nafasi ili haya huku mbele katoka nani, katoka Barua ndio kaingia kina nani, kina Awesu. Kwa hiyo ni jinsi gani Simba inaenda inaingiza wachezaji wapya na wale wa zamani.
Unaingiza wachezaji wapya na kutafuta first 11. Simba bado hajapata first 11, ndio inatafutwa. Na mwalimu anatumia akili nyingi sana kumchezesha kila mtu ili aweze kupata timu namba 1 ambayo first 11 ya kuianzisha kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo Simba inavyozidi kwenda ndio inazidi kuimarika. Simba inavyozidi kwenda ndio tunaweza kuipata first 11. Simba inavyozidi kwenda mwalimu ndo anaifahamu timu zaidi. Maana mwalimu ana muda mrefu ndani ya Simba. Mwalimu ni mpya, wachezaji ni wapya, kwa hiyo anahitaji wakati zaidi ndani ya Simba. Yeah.
Hivi tuje hapo hapo, Fred Michael Kouablan alikuwa na consistency nzuri sana kucheza. Alikuwa kila game lazima akupe average, aweke assist au ashinde goal. Naona sasa hivi hata kwenye squad ya Simba bado kama mwalimu ampi nafasi sana. Hii naona itaweza kuwa kama tatizo hivi kwenu, sababu Fred alikuwa na consistency nzuri sana ya mabao.
Ndio yale nikakwambia hivi. Simba inachofanya sasa hivi kila mtu anacheza ili mwalimu aweze kupata wachezaji. Mfano kama Awesu kashajihakikishia namba mpaka mida hii, labda litokee lingine. Mtu kama Fondo ashajihakikishia namba. Mtu kama Shabalala ashajihakikishia namba. Mtu kama Debora ashajihakikishia namba. Barua kashajihakikishia namba. Ukienda kwa Oua, Oua bado. Oua anahitaji wakati na subira. Labda azoee ligi, aelewane na wenzake, kwa sababu bado anaonekana kwamba anapenda kukokota mpira kwa muda mrefu. Haachii. Sasa hivi natakuwa Simba ukishika mpira unaachia. Mtu mwingine anaupokea, anaachia. Pasi fupi fupi kucheza kwa spidi. Sasa huwa anaukokota kama uliona mara jana mara tatu anahangaika kubaki na mpira kama yeye, watu wanakuja wanamnyang'anya.
Goli nyingi.
Yeah. Sasa hii nayo ni shida. Ni shida ambayo sasa mwalimu inabidi amuelekeze, ama huyu Ateba aliyekuja akija akiingia kwenye mfumo, basi Simba ataweza kutafuta wachezaji hivyo hivyo taratibu mpaka utapata timu ambayo ni imara zaidi.
Hivi kwa ushindi wa jana mmeshinda, ndio mmeshuhudia timu yenu kwa mara ya kwanza kwenye msimu tokeo umeanza, mmepata ushindi wa goli 3 na alama 3. Hii kama washabiki wa Simba inawajengea nini akilini kwenu kuendelea kwa michuano inayofuata?
Siku zote katika ligi inapoanza, timu ikianza na ushindi, kwanza inaanza kujiamini. Wachezaji wanaanza kujiamini kwamba kumbe inawezekana. Mwalimu naye anakuwa na utulivu kwenye benchi la ufundi, anakuwa na wasiwasi na timu yake. Lakini timu kama itaanza na sare ama kufungwa, mwalimu anakuwa na pressure kubwa, wachezaji wanakuwa na pressure kubwa, unakuta mwisho wa siku unapoteza pambano. Kwa hiyo jana kuanza kwa pointi 3 na magoli 3 na kuongoza ligi, tayari huo ni ushindi mmoja wapo. Ni ushindi mkubwa, na Simba kama kaanza hivi, tunaomba matumaini hata kuchukua ubingwa. Watu wanakariri kwamba kuna mwingine sijui kuna huyu na huyu na huyu. Maisha yako vile, uwaga mambo yanabadilika. Ulivyoona kitu mwaka jana, ulivyokiona kitu jana na leo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo Simba ameanza na pointi 3 na magoli 3, hizo ni dalili njema za kuelekea kwenye ubingwa. Yeah.
Tuje hapa tuzungumzie hii kwa Simba hii unavyoiona shirikisho. Tunaleta nyumbani Tanzania shirikisho kwa Simba ulivyoiona kwenye mechi kadhaa inavyozidi kujengeka na vijana kama unavyosema wanapiga pasi fupi fupi wanatembea.
Shirikisho, mtu asikudanganye. Shirikisho bado unaona kuna timu ngumu ambazo hizo Simba atakutana nazo. Na sisi tunaomba mpaka shirikisho ikianza tayari zote tumeshapata first 11. Sio unaelewa mpaka hapo? Ehe. Yaani kipindi hiki ndio nicho kueleza kile kwamba Simba anajitafuta. Simba anatafuta timu first 11 huku bado anahitajika kufanya nini? Kushinda. Sasa kipindi hiki ambako anajitafuta ndio kipindi cha kupata first 11 ambayo itaenda kushindana kwenye kombe la nini? Kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama huu muda utazidi kuvutwa, sijajua shirikisho linakutana mwezi wa ngapi. Lakini kama tutakutana kuanzia mwezi wa 9 na kuendelea, timu itakuwa tayari ishaimarika. Tutakuwa na game kama 4 5 za kutuimarisha kupata timu bora zaidi. Kwa hiyo shirikisho sio kwamba tutakutana na timu nyepesi, tutakutana na timu ngumu. Kwa hiyo Simba naye mpaka tunakuja kukutana huko naye tayari atakuwa ameshaanza kupata mwanga wa kupata first 11 ya timu yake. Maana hii ni timu ambayo inajitafuta, ni timu ambayo inajitafuta ili ipate first 11 na kuwa na kikosi bora chaweza kushindana kwenye ligi na mechi za kimataifa. Ndio maana ukirudi nyuma hapo nilipokuambia kwamba Simba sasa hivi inaimarika siku inavyozidi kwenda. Step kwa step Simba inazidi kufanya nini? Kuimarika. Inavyozidi kupata game zaidi ndio Simba unaenda kuiona halisi na inaanza kupata sasa wachezaji ambao watastahili kuanza kwenye hiyo timu. Kama jana. Jana hakuna mtu aliyetegemea kwamba Hamza angetupa kitu kama kile au Mashaka angetupa kitu kama kile. Inatupa jibu gani? Kwamba Simba muda unavyozidi kwenda tutashuhudia mengi.
Vijana damu zinazidi kuchemka.
Siku unavyozidi tutashuhudia mengi. Jana watu wamemkubali zaidi mpaka huyu nani?
Nani? Kipa haina doubt kwamba tayari Simba washampitisha tayari. Mpaka washabiki wenyewe washampitisha.
Hapo hapo kwa kipa kwanza, mchungaji Aishi Salum Manula kama thamani yake imeshuka kwa asilimia kubwa sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza washabiki wa Simba hawarudi nyuma tena, wanaangalia mbele. Wanaangalia kile ambao wanakiona. Kwa hiyo leo hii mtu kaanza kuwafikiria waliopita, watu hawajaona, watu hawana time nao tena. Wanaangalia kile ambacho wanakiona kwa kipindi hiki ambacho kinatumika. Yaani Manula leo akirudi pale atakuwa kama mgeni sasa. Yule tayari kashakuwa na confidence na kujiona kwamba tayari yeye ndio first 11 ya Simba. Na kuna kitu anaonyesha. Kwa hiyo Manula ujio wake atakapokuja ndani ya Simba, sio kama Manula ni mbaya, tayari atakuwa na ugeni tayari. Kwanza mwalimu hajawahi kufanya naye kazi. Huyu kipa ashafanya kazi na mwalimu. Kwa hiyo kutakuwa na jambo jipya kabisa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Manula naye itabidi akae asubirie wakati, naye itabidi umvunjie tena muda ili mwalimu amwamini aweze kumpanga.
Aweze kumpa nafasi ya kucheza.
Kwa sababu tayari mwalimu ashamwamini Kamara. Kwa hiyo leo hii tena ukisema umtoe umwamini mtu mwingine inakuwa ni ngumu sana. Walimu ndio wanavyokuaga. Umeona kama Awesu Awesu kwa kitu ambacho anaonyesha, mwalimu tayari kashamwamini. Kwa hiyo ili umpiku Awesu Awesu uje na kitu kipya zaidi cha Awesu Awesu alichonacho. Mfano, Mashaka juzi kafunga, jana kafunga. Ikitokea game na Coast na akafunga tena. Tayari unaweza kumtoa mwalimu, kumwamini Mukwala, anaanza kumwamini nani? Mashaka. Ndio mwalimu alivyo. Mwalimu anapenda mtu ambaye atampa kitu ambacho kitamsogeza yeye katika kitu ambacho anakitaka. Sio kumpanga mtu kwa sababu ya jina au kwa sababu anamfahamu. Ana mwalimu anapenda kumpanga mtu ili aweze kupata kitu ambacho anakitaka yeye mwalimu kama mwalimu.
Hivi kwa mechi kadhaa ambazo umeziona, umeona Simba akicheza, Fadlu falsafa yake, mpira wake asilimia kubwa, kwa jicho lako uliona, napenda mpira gani Mwalimu Fadlu?
Ndio vile vile mpira wa pasi fupi fupi na spidi. Mpira wa pasi fupi fupi na spidi, wewe unashtuka ushafungwa goli kwa kasi. Ndio maana nakwambia hivi, huyu namba 10 Ahoua anavuta sana mpira, anaukokota sana mpira, mwalimu hataki. Ndio maana jana kwa anamuita sana, anamwambia Ahoua, Ahoua. Alikuwa daima anamkumbusha majukumu yake. Usikokote mipira, unapopewa pasi achia. Jana nafasi tatu za kuachia watu watembee na mpira, yeye bado alikuwa anaangalia mpaka ananyang'anya. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu wa Simba anatafuta first 11, na first 11 ataitafuta vipi? Ataitafuta kutokana na game anaenda kukutana nazo. Ndio zitampa first 11. Yeah.
Tumalize na hili cha kuambia wana Simba kwa kipindi hicho wanachopitia, kipindi cha furaha.
Ni kipindi cha furaha, lakini ndio kipindi ambacho wana Simba wao na utulivu na uvumilivu. Likitokea la kutokea, wao wapole. Sio furaha tunaipata wote, lakini tukitokea tatizo la watu wengine, hiyo kitu sio nzuri. Kama tunasimama kipindi cha furaha na cha matatizo tusimame wote. Jana umeona watu walipopata raha pale. Kwa hiyo ikitokea siku tumepata sare nao furahi, tumefungwa furahi, ndio mpira. Sio kuanza kutupia shutuma kwa wachezaji na viongozi.
Maana amesahau yote.
Yote wamesahau. Kwa hiyo mwendo ule muende nao vile vile kwamba Simba kama itafungwa, ikitokea imefungwa, kwa sababu ni moja ya pati ya mpira, Simba imetoa sare, washabiki waende nalo hilo hilo. Bila hivyo tutaivuruga Simba yetu. Simba kipindi inahitaji kipindi kivumilivu sana kipindi hiki. Katika kipindi ambacho Simba inahitaji utulivu ni kipindi hiki. Maana tunaenda kujenga timu. Unaona? Unapoenda kujenga timu unahitaji subira na uvumilivu. Uvumilivu na mambo mengi. Kwamba kuna mtu anamuona anakosea kabisa, msimzomee.
Mpeni moyo.
Mpeni moyo, ndio kipindi hicho tunatengeneza. Umeona bwana? Timu imepoteza, jipeni moyo wenyewe. Kama tulivyojipa moyo na Yanga. Tumefungwa na tumeshangilia. Sasa wewe ndio ukomavu wa mpira ule.
Ito subira.
Yaani umefungwa na umeshangilia. Ule ndio mtu, yani unatakiwa mtu wa mpira uwe vile. Ndio tumefungwa, tunajipanga, tunashinda. Ndio mpira unataka vile. Sio mmefungwa shutuma, mnazomeana, mnafanya nini? Kwamba kipindi cha raha ndio mnakuwa pamoja. Cha matatizo mnaachana. Hiyo hata Mungu mwenyewe hapendi. Hapendi kabisa.
Okay, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.